E bana, ukisikia mtu yoyote anakuambia nitakupeleka jela, kimbia sana mzee, ambia mguu ni kitu gani ushakula ukaunyima. Da, e bana, jela sio sehemu nzuri kabisa, unajua eh? Kwa sababu kule bana watu wanakulaga mlo mmoja tu kwa siku, afu kulala ni saa 9 za alasiri. So mahali pa mchezo mchezo wala sio sehemu ya kuchezea kabisa, na sio sehemu nzuri. Kwa wewe rafiki yangu ambaye hujawahi kufika kule, usipende kwenda kule kwa sababu sio sehemu nzuri. Lakini leo kuna mmoja kati ya wasanii wa hapa Tanzania ambao wameweza kubreak internet sana kwa siku ya leo, na jamaa ameweza kula miezi 5. Unajua ni msanii gani ambaye ameweza kula miezi 5? Endelea kukaa na Kaskazini ili tuweze kukupa matukio yote ambayo yanatokea hapa Tanzania. Don't get it twisted, man. E bana, asante sana kwa wewe ambaye saa hizi umechukua time yako na kuweza kukaa na simu yako, either kompyuta yako, laptop, nini, kwa ajili ya kuweza kuitembelea Kaskazini Mix kupitia YouTube channel yetu. Kama kuna mshikaji wako ambaye hajatembea kupitia YouTube channel yetu, mwambie kwamba ingie pale YouTube andike Kaskazini Mix na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa mwanafamilia mzuri, ili uweze kupata stori zetu kila siku, na inapopanda tu wewe kwanza kuweza kuipata, usisahau ku turn on notification. Alafu cha msingi na cha sekondari, njoo pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Unaweza pia kutufollow alafu kuweza kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Kaskazini Mix. Karibu sana pia leo kwa ajili ya kuweza kupata update ambazo zimeweza kutokea kwa siku ya leo. Bana, diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini katika mkoa wa Kigoma, na hapa tunamzungumzia Revocatus, na sio mwingine huyu jamaa anaitwa Baba Levo, mmoja kati ya wasanii wazuri sana wa muziki wa Bongo Flava. Najua nakumbuka ngoma zake ambazo zishawahi kufanya vizuri sana. Kuna ngoma moja inaitwa Kama Kawa Masela, Kama Kawa. E bana, basi Kama Kawa Masela leo jamaa ameweza kula miezi 5 pale gerezani, na hii imetokea baada ya yeye kuweza kumshambulia askari wa usalama barabarani huko mkoani Kigoma. Umeona jinsi ambavyo mambo yanakwenda, unaambiwa siku zote sheria ni msumeno, inakata huku inakata kule, haijalishi kwamba wewe upo kwenye kitengo gani. Sheria ikikukamata moja kwa moja lazima iweze kupata adhabu yako ambayo inakuhusu. E bana, hii hapa ndo update kubwa sana ambayo ilikuwa imeweza ku break internet kwa siku ya leo kupitia akaunti za Instagram, sehemu mbalimbali pia ambazo ni vyanzo vya habari kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kumkuta msanii wa Bongo Flava Baba Levo. Asante sana kwa kunitazama, asante sana pia kwa kuweza kuifuatilia Kaskazini Mix. Kama umesha subscribe basi wewe ni mtoto wa nguvu sana. Endelea pia kuwasanua wana waendelee kuwa pamoja na sisi, kwa sababu sisi ndo watu ambao tupo makini kuhakikisha kwamba wewe unapata habari zote za kiuhakika, na sisi tunakuambia siku zote bana, usisepe, endelea kukaa hapo hapo ili uweze kujua kipi ambacho kinaendelea hapa Tanzania kwenye swala zima la wasanii na watu mbalimbali ambao ni maarufu kupitia nchi yetu ya Tanzania.